Tuangazie hii tanzia, na ni kwamba mwili wa Kimani Mbugua aliyekuwa mwanahabari kabla ya kuugua ugonjwa wa bipolar umetolewa katika makafani ya hospitali ya Jocham huko Mombasa. Familia mwenda zake inasema mwili huo utasafirishwa hadi hapa Nairobi kabla ya maziko yake Jumanne wiki ijayo. Mwanahabari wetu Kevin Mutai pia anatueleza kwamba kwa mujibu wa familia, mwenda zake alikuwa ameandika barua kwa wazazi wake kabla ya kujitoa uhai wiki iliyopita.
Mwili wa mwenda zake Kimani Mbugua ulikuwa umehifadhiwa katika chumba cha maiti hospitalini Jocham, kaunti Mombasa, baada ya kuaga dunia Jumatano wiki iliyopita. Babake ambaye alikuwa ameandamana na jamaa zake anasema mwanawe alijitia kitanzi akiwa katika kituo cha urekebishaji au rehab eneo la Miritini. Babake anasema mwanawe aliacha barua mbili aliyomwandikia yeye na hata mamake, akimweleza kwamba atamkosa maishani kwani amechoka na maisha na angetaka apumzike.
Ile footage ya CCTV, I thank the Mama Amina Rescue Center. Kila kona iko na television na CCTV, na vile inaonyesha vile alifanya inawadhibitisha kwamba yeye mwenyewe ndiye alifanya hivyo, na zaidi ya yote I confirmed through his writings, kwa maana alikuwa ameniandikia, "Dad, I am tired. I've chosen to rest. What would I do?" So it's okay.
Mbugua amekuwa akikabiliana na hali ya matatizo ya afya ya akili inayofahamika kama bipolar disorder kwa miaka 5 sasa. Aliwahi kupokea matibabu na hata kuruhusiwa kwenda nyumbani, ila tu alirudishwa tena baada ya kuugua zaidi.
Hali ya bipolar inakuwa ni very strange, kwa maana when one stabilizes it can relapse once again, but we have fought the management ya ku consult hospitali kila wakati kila wakati, na sasa zaidi tukasema kwa sababu ilikuwa si mapenzi yake hata kuwa hivyo, so tumekubali tu vile kumeenda.
This time tulimwadmit akiwa hali mbaya, si kama vile aliletwa the first time, lakini pia still tukamwendeleza na matibabu na mpaka pale mahali ilipofikia, na bado alikuwa na anania ya kurejelea kazi yake.
Tumepoteza mtoto mwelevu, mtoto ambaye alikuwa na maoni na maono makubwa katika industry yake ya journalism.
Inasemekana unyanyapaa katika jamii ilichangia pakubwa hali yake kudhoofika zaidi.
Wakati alirudi, nilikuwa na mhoji mara nyingi kumuuliza kitu gani imemfanya, akasema alikasirika, alikasirishwa sana Nairobi, na pia akawa analalamika kwamba sijui alidhulumiwa pesa yake, alikuwa kuna mambo alikuwa analalamika. So nikajaribu tu kumcancel kwamba kwanza sasa apone, alafu sasa tuanze kufuatilia hiyo malalamishi yake.
Kabla ya kukata roho, mwenda zake alikuwa na mazoea ya kujikumbusha shughuli za wanahabari. Maafisa kutoka kituo hicho cha matibabu wakisema alikuwa akiitisha kalamu na karatasi kwa ajili ya kuandaa taarifa tasnia aliyokuwa amezamia kabla ya kuugua, huku familia ikisema imekuwa na wakati mgumu. Imetoa shukrani zake kwa waliojitolea kumsaidia mwanao, akiwemo gavana wa zamani wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ambaye amekuwa akisimamia gharama za matibabu. Mwili wake umesafirishwa hadi makafani ya Montezuma mjini Nairobi.
Mahospitali yote ambapo Kimani ameshaenda pale tukitafuta kupona kwake mpaka hapa amepumzikia, tunawashukuru because we all give a positive support.
Kim alale vizuri, sababu ni uchungu kwetu, hatuwezi sijui tuseme aje, but may his soul rest in peace.
Kwa mujibu wa familia, mwenda zake atastiriwa nyumbani kwao huko Maragua, kaunti ya Murang'a siku ya Jumanne wiki ijayo. Kevin Mutai, NTV kutoka Mombasa.
Na.